Na kabla tuanze, tutainamisha vichwa kwa dakika moja kwa ajili ya kukumbuka ndugu zetu wote ambao wameuawa ya kikatili mahali hapa, nafasi zingine katika province yetu ya Sud Kivu, katika territoire yetu ya Uvira, katika territoire ya Fizi, territoire ya Mwenga na hata wandugu zetu ambao wameuawa kinyama huko Nord Kivu. Asante, tunamwalika mchungaji mmoja mwenye kuwa hapa atufungulie katika maombi. Kama kuna mchungaji baadhi yetu aje atufungulie kwa maombi kipindi hiki.
Mwalolonge. Tunashukuru Mungu kwa kuweza kuwa tena jioni ya leo mahali hapa kwa kuweza kulia ndugu zetu. Na kabla ya kuwalia ndugu zetu, tunakuwa na wandugu pia ambao tuliweza ita mahali mbalimbali ili wakuje tulie pamoja kwa kuweza kuonesha ulimwengu mzima kama sisi tunakuwa watu waliweza kutuua, tunakuwa wa victim. Na wakati mtu atashindwa kujua kulia mzuri, baki kukuta uko unacheza dame kama ulifisha mama yako, ujue mwali kio kulilisha naye atacheza dame tu. Akikukuta kama uko na nalia bien, yeye na atalia bien. Ndio maana tuko na interpeller toujours conscience ya batu ya Makobola ya kusema kama inaomba wakuje tujue kulia mzuri. Wakati watu watakuja, naona wafanya picha wanakuwa hapa huko wanakamata picha na maimage, bakiangalia mjini ya Makobola tunasema watu 1428 waliweza fariki, kisha tuone familia 50 ndio na kialia wale watu, manake hatujue kulia ndugu zetu. Ndio maana nitainterpele kwa batu kusema kama mwalo haiko kitu ya mtu moja, ni watu wote ndio wanapasha kuja hapa tunalia ndugu zetu. Na kisi tunakuwa mkipindi ya kukaribishana, tutamkaribisha mkuu wa sekta ya Tanganyika, Mheshimiwa Gedeon, tunasema karibu kwako na Mungu akufanye baraka. Eske mnaweza shangilia kwanza? Kwa nini tunakuwa tukitaja Mungu? Kwa sababu hatuwezi fanya kitu kama Mungu hapende. Kama tunakuwa jinsi tuko leo hapa wazima, c'est pour dire que Mungu alipenda tukue jinsi tulivyo leo. Pengine tangu mnona tweet jinsi mauaji ilikuwa hapa, watu wangeweza kuwa tena hapa. Hapa kulikuwa ni matongo tu na wengine wangekimbia. Hapo tunaalika komite lokale ya Makobola. Kama inakuwa hapa inaweza shimama kwanza, tuwakaribishe. Wao ndio mwenye mwingine na tutawakaribisha kwanza wa kwanza. Kama biko wanashimama na watupepea komite lokale. Munaona komite lokale ya Makobola? Munakuwa watu ngapi komite lokale ya Makobola? Mo watu 19 nione watu 5 ndio wanatia mikono hivi, maana mjue kulia bien. Hakuna mtu atakia kubalilia kufasi yenu. Tutaalika komite lokale ya Lulinda. Kama wamekuwa tajari hapa, wanaweza simama nao wasalimie mkutano. Hawajafika. Tutaalika komite lokale ya Mwandiga. Tulialika watu 5. Manake baraka. Na wao hawajafika. Tulialika komite lokale wala wale watu ambao walitoka Abala Wangolobe. Tunawaalika nao, tuliita watu 5. Asante sana, tunaona watu 4 walifika. Mnaweza wapigia mikono. Mo watu 5 kunafika watu 4. Ndio wametoka mbali. Tulialika watu kutoka Kazimia, komite lokale ya Kazimia ni watu 2. Asante sana, tumemwona ndugu iko pale.
Tulialika comité local ya kutoka Kagembe, wao walisema wangali njiani. Tulialika comité local ya Uvira, kama wako na wamesimama wanaweza simama. Asante sana. Tulialika comité local ya Bukavu, kama wako na wanaweza tia tu mkono yulu. Asante sana, tunawaona pale wakaka na wadada wa Kinshasa bado kufika, wako njiani na tunakuwa na tatizo kwa sababu walikuja pia na maiti ya ndugu yetu tena mwanamemba wetu mwanjilishi wa Mwalo Honorable Kaliba. Nikiwaza hivi leo ndio atakuwa ameingia sasa Uvira, tunaweza kuwa nao hapa kesho. Tuko na comité local Australie, nao wanakuwa njiani, walikuwa wametuita, wamekuwa wamefika déjà Bujumbura. Tunakuwa na comité local pia yenyewe natoka Canada, nao wako njiani. Na tunakuwa na groupe mbalimbali ambao tuliweza ita. Groupe ya kwanza ilikuwa ni groupe Milingita. Amsimame ampapigie hata makofi. Kesho tuko hapa, tuko hapa kwa ajili yenu, na ndio maana tunasema tunawapenda sana, na mkuje tena kwa wingi kesho, ili tuendelee kufanya kulia na watu waone kama ndio tulifisha ndugu zetu. Na kila mtu mwata kuwa na tenue yake ya nguo ya noir, anakuwa na nguo ya noir kwa sababu tunakuwa mkilio. Wale ambao wanakuwa mkilio wanakuwa na nguo ya nyeusi. Kama uko na nguo ya mweusi unakuwa nayo, na kama huna nayo unakuya tu. Benu mwalo mwalolonge. Tunashukuru sana kwa sababu tuko katika jamaa, na hii jamii ambayo tunakuwa nayo tunapenda tuijenge na tuiconsolide kwa pamoja. Tuko sote hapa ni watoto wa mtu mmoja, na sisi sote tunakuwa wa victime direct na indirect. Tunakuwa na délégation mbalimbali ambayo itakuja ya gouverneur itakuwa na sisi hapa kesho. Tunakuwa na délégation wa députés nationaux watakuwa hapa kesho, wa députés provinciaux watakuwa nao hapa kesho. Donc kesho tena tutakuwa na wakati ya kupokea wale ambao walikuwa bado kufika, na wenyewe watafika kesho, na wengine wako njiani wanaendelea kuja tu. Tunasema pia kwa kamati yote ya facilitation principale ambayo inakuwa hapa, ambao wanatutayarishia mambo mbalimbali, tunasema karibu sana. Mais tunakuwa na wapiga picha, tunakuwa na wafanya filamu, tunakuwa na mambo wafundi wa mitambo na wale ambao wanatutengenezea pia matentes zetu, na wenyewe wanaendelea kuboresha sura ya mahali ambapo tunakuwa. Tunasema karibu kwenu na mjisikie huru katikati yetu. Asante sana na Mungu awabariki.
Ndiyo, tunashukuru sana kupata hii wakati mzuri ambayo Mungu ametupatia. Nafikiri kila mmoja wetu ametoka nyumbani, anajua anakuja makini. Tumepata maafa kwa mwaka wa 2008, na ile maafa ikatuma mtoto wa Mkongomani, mtoto wa Mubembe, Kwa upekee kufikiria kusema kwamba hii maafa ambayo tumepata hapa Makobola haitaenda bure, lazima tufanye kitu cha ukumbusho, kitu cha kulia dada zetu, baba zetu, mama zetu, watoto wetu ambao wamepoteza maisha kwa siku hiyo ambayo kila mtu anaifahamu. Ninashukuru sana kwa siku ya leo kuona gouvernement ya Kongo kupitia rais wetu Felix Antoine Tshilombo kukubali siku hii ifanyiwe siku ya kitaifa, yaani wale ambao wamekufa Kisangani, wale ambao wamekufa Burega, wale ambao wamekufa Sud Kivu hapa kwetu Makobola, wale ambao wamekufa pale Lulinda, wale ambao wamekufa pale Abala Mtambala na sehemu zote za Kongo. Serikali imesema kwamba tutatia siku moja maalum ya kulia hawa wa ndugu zetu ambao wamepoteza maisha. Na ni kwa maana mnaona kwa siku ya leo bendera zote Kongo mzima kuanza leo mpaka kesho imesemekana bendera zote zikuwe katikati ya ile chuma ambayo bendera inaikaka na panda. Mkiteremuka hapo chini mtakutana bendera haiko sawa vile ni kaka kawaida yake ya kila siku. Hii ni siku ambayo serikali ya Kongo imekubali. Na kwa kusema serikali ya Kongo ikubali, haikukuja hivi tu. Hawa vijana wetu tayari tanema bombe mwakole bana batata. Mwakole. Hii organisation yao ya Mwalo ambao taifa zingine hazikufanya, zimefanya serikali ya Kongo kuidhinisha hii msiba iwe msiba ya kitaifa. Maana msiba, serikali kukubali kwamba iwe msiba ya kitaifa inaomba vitu vingi, na vile vitu wa vijana wetu wamepiganisha chini, ngambo ya chini, ngambo ya juu, ili siku hii ipate kukubaliwa na serikali. Kama vile msemaji moderateur amesema, hii siku mara kwa mara walikuwa wanaisherekea kwa mwezi wa 12, sivyo? Lakini sasa serikali imebadilisha mpango kusema tangia leo ya mwaka huu mwezi wa kwanza, mwezi wa siku ya kwanza mwezi wa 8, na kesho siku ya pili itakuwa maombolezo katika Kongo yetu mzima. Lakini sasa acha niseme na sisi ambao tumefiwa hapa Makobola, wakati wageni watakuja kesho, ninaamini sura hii hatutaiona kesho. Tutatamani watu wajae kiwanja hiki chote, lakini nimesema na wakubwa wa mjini hapa, maana nimelala hapa na nimefika hapa usubuhi wakati walikuwa wanatengeneza hivi vitu, niliona hakuna watu. Wakaniambia kwamba siku ya leo inakaka siku ya soko, na watu wa Makobola siku ya soko ni pale wanapata angalao yao, kumbi tuwasamee. Naamini bwana mkuu wa kikundi, kesho utaona watu wengi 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 wengi. Naamini kwamba watu wa Makobola wanatusikia. Yule ambaye amebaki nyumbani ajaribu kufika hapa kesho tupate kulia wa ndugu zetu ambao wametuacha. Na kwa ajili ya hiyo, kwa jina la gavana wa mkoa wetu wa Sud Kivu, kwa jina la administrateur de territoire wa Fizi, kwa jina langu binafsi mkuu wa sekta ya Tanganyika, ninasema karibu kwa wageni wote ambao wametoka sehemu sehemu, na mkutano wetu ufunguliwe kwa amani. Na wahakikishia kwamba hapa kwetu kuko security iko total.
Mutalala vizuri, mutakula vizuri na mutaamuka vizuri hadi tutakapofunga mkutano hapo kesho, maana tutakwenda kuzika kinara wetu ambaye ametuacha hiyo siku ya posho. Tutaenda Fizi kuzika Honorable Honoraire Kaliba ambaye amefariki pale Kinshasa, na mwili wake utafika leo Uvira na kesho utapita hapa kwa njia ya maji kwenda Baraka, na baadaye siku ya posho usubuhi mwili utapanda pale Fizi Centre, ndio mahali mwili utasitiriwa. Kwa hiyo nawatakia amani, nawatakia furaha, nawatakia upendo. Asante sana. Mwalo! Mwalo!
Asante sana Mheshimiwa Chef de Secteur. Tunashukuru sana kwa garantie na assurance ambayo umetupatia ya watu kuwa hapa wengi kesho. Sababu ni kweli mara nyingi tunakuja Makobola tunajikuta wageni na wenyeji wanakuwa katika shughuli zao, ila kama inaweza ikawapendeze na kuona kwamba hatua ambazo tumezichukua, malalamiko yetu yanaendelea kusikilika, tuje wengi ili waone kweli malalamiko yetu yanasikika na tunaendelea kulia sababu yote tunayoyahitaji haijafanyika. Kwa hiyo watu wa Makobola na watu wa fasi zingine muambie waje, territoire yote ya Fizi iwe hapa kesho. Basi kabla tusikie programu ambayo tutakayotembelea jioni ya leo, Grupe Milingita mkijitayarisha hapo kwa historia yote ya gisi watu wameuawa Makobola, gisi watu wameuawa Mwandiga, gisi watu wameuawa Wimbi. Ule mwimbo umesema mambo yote, gisi watu wameuawa abala ongolote. Kwa hiyo wakati unasikia wimbo babambe bashitende nibo mlombo mule longa na ngoma mulia domita bele. Wakati unasikia ngoma inapigwa, kuna kitu ambacho utakifuata na utakisikia, na wakati mwimbo unaimbwa lazima upate maneno mawili matatu ambayo yatakusaidia. Na wimbo ambao wameimba hapa mlikuwa historia nzuri kabisa ya kutosha ya mauaji iliyopitika katika territoire ya Fizi na kule Wimbi. Kwa hiyo tutawapa tena nafasi ya kutuimbia mwimbo mwingine moja ili tupate kuburudika, na baadaye tutasikia tena facilitateur principal atatupatia programu ambayo tutakayotembelea usiku wa leo. Labda kabla waimbe, nitaomba FP apate kukaribisha mtu mmoja ambaye amefika sasa hivi.
Kuwa nayo tunaona dada Henriette ni ba comité local ya Kinshasa na wanafika. Mimi naona president naye wa Justice et Réparation ndugu Maître et Honorable George Musongero, mimi naona yeye anaingia mara moja nyumba. Nilikuwa naanza atapita ku podium, mimi nilikuwa siku anichungulia kudirisha, mimi nampepea tu hivi. Tunasema karibu sana na mjisikie huru kwa activity ambayo tunakuwa nayo, kwa activity yetu, na pole kwa safari mrefu ambayo mnaweza kuifanya. Karibu wandugu kwa kupiga ile wimbo ambao wamewapatia.
Asante, tusimame tupate wimbo Grupu Milingita, mtuburudishe tena ili tupate jioni njema.
Babembe bale Amerika, babembe bale Asia, babembe bale Europe, babembe bale Oceania, babembe bale Afrika. Mungu.
Mamwenelelo. Mwetimile